Well, ugomvi kati ya Zarina Hassan na Wema Sepetu bado unaendelea. Wema nakumbuka alituambia kwamba yeye hawezi kubishana na watu wazima kwa sababu anaogopa kupata laana, lakini pia ana heshima na mambo mengine kama hayo katika kuwajibu watu. Lakini bado anaendelea kuonyesha kwamba anazidi kukerekwa na wale watu ambao wanazidi kumfuatilia, kwa sababu unafahamu tangu issue hii itokee na tangu yeye aposti ile posti ya chakula kumjibu Zari kwa namna moja ama nyingine, baada ya Zari kumwambia kwamba anahitaji chakula na kipindi hiki anatoa chakula kwa bure, kwa hiyo akapate msosi labda atakuwa sawa, kwa sababu hapo amekonda na amebaki kichwa tu. Yeye Wema Sepetu akajibu akasema yeye hawezi kubishana na wakubwa kwa sababu anaogopa kupata laana na anaheshimu watu wazima. Zarina akamjibu, unaona Zarina alikuja na jibu akasema watu wanajifanya bado wasichana wakati umri umeshaenda. Bana, na mambo mengine kama hayo. Vitu vingi sana wanajibishana. Na Wema Sepetu hakuna mtu aliyetarajia kama angeweza kuzungumza chochote tena, kwa sababu alisema hawezi kujibishana na watu wakubwa ama watu wazima. Watu wakasema okay, lakini bora hata ungenyamaza kuliko kuandika, kwa sababu ulivyoandika inadhihirisha kabisa kwamba umejibu. Na Zari kuna mtu fulani alimface kwenye Instagram page yake kwenye comment akamwambia Zari, umeona kule mwenzio amekujibu, amesema hawezi kubishana, amesema hawezi kujibizana na wewe, hawezi kujibishana na watu wazima ama hawezi kujibu, unaona. Zari akasema ameshajibu tayari. Kwa hiyo unaona kwa namna moja ama nyingine kuna ile hali fulani hivi ambayo Wema Sepetu labda angetakiwa kutulia nayo kuliko kuendelea kuzungumza, kwa sababu inatengenezea upenyo ile timu kuendelea kuzungumza, na ndicho kilichotokea katika posti nyingi sana za hivi karibuni za Wema Sepetu tangu hiyo issue itokee. Watu wengi sana wanatoa mapovu yake, hasa wale mafans ama timu Zari, lakini timu Wema wanaonekana kumtetea na kumpoza na kumtia moyo. Sasa kupitia Instagram page yake Wema ametuambia kwamba yeye ni mtu ambaye ana mdomo mchafu haswa, ila tu sometimes huwa anaamuaga kukaa kimya. Kwa hiyo ukimya wake basi usimfanye aonekane mjinga, kwa sababu yeye amenyamaza, hataki, yani anaepusha shari, lakini bado watu wanaendelea kumfatafata, kwa ni kitu ambacho yeye hajapendezwa nacho. Amesema hapendi, yani amesema kabisa kwamba naomba niseme kwamba sipendi choko choko. Unaona? Yani kuna maneno fulani always huwa yanaanzaga huko, lakini baadaye anakuja kuishia kwake. Ameandika hivyo kupitia Instagram page yake, nami nitakusomea, lakini ameambatanisha na video ambayo yuko pamoja na Lulu Diva. Of course Lulu Diva ndo mshikaji wake wa karibu sana sasa hivi kuliko wengine. Na hii video ama haya mavazi yanayoonekana kwenye hii video ni ya siku ile ambapo Wema alikuwa wanazindua ile series yao kule Posta, series ya Women ambayo amefanya humo ndani akiwemo Lulu Diva, lakini kuna Max Rioba na mambo mengine kama hayo. Kwa katika hiyo video ndo akaambatanisha na haya maneno akasema kwamba naomba niseme hivi, sipendi choko choko, maana kunyanye kuku akinyabata karisha, sio kama maneno always yanaanziaga upande wa pili, but ilivyo ada Wema ndo huonekana mwenye tatizo. Nimechoka cause mi mdomo mchafu ninao haswa, but kwa mwaga kukaa kimya nisionekane mjinga basi. It is Eid at the end of the day, sitaki choko choko. Ifike point niachwe jamani. Aka just wanted to address this na sitohitaji maoni ya mtu yoyote. Mkadiscuss huko kwa peji zenu na sitaki kuziona. Nitakuwa busy na ID yangu mi. Hope everyone has fun. Too much love from me to you. Yani amemaanisha kwamba ni kipindi ambacho hahitaji kuonekana mkorofi, especially ni kipindi ambacho kwanza kilikuwa ni cha mwezi mtukufu, lakini pia ndo hivyo jana na leo ni Eid. Kwa hiyo anaamua kutulia kwa sababu ni kipindi cha Eid, kwa hiyo hataki maneno ya mtu, na amesema kabisa kwamba ifike point aweze kuachwa, kwa sababu mara nyingi sana maneno yanaanziaga upande huo wa pili, lakini kama ilivyo ada yeye ndo mara nyingi sana huonekana ni mtu mwenye tatizo, unaona. Lakini kwa upande mwingine anasema kwamba yeye ana mdomo mchafu anao, na mara nyingi tunamuonaga Wema Sepetu akiamuaga kujibu huwa anajibu haswa. Anasema kabisa kwamba mdomo mchafu anao, lakini kuna muda mwingine huwa anamwaga tu kukaa kimya. Kwa hiyo ukimya wake basi usimfanye aonekane nani mjinga. Kwa hiyo kupitia hili pia nahisi Zari anaweza akajibu, kwa sababu hakuna kitu ambacho Zari hajajibu, na Zari huwa anapelekewa na hawa huku kwamba yani ukifika kwenye page ya Zarina Hassan utakuta watu wana comment wanamwambia Zari, umeona jibu la Wema? Wema pale pale, I mean Zari pale pale anakuwa anajibu, lakini Wema Sepetu ameonyesha ni design fulani hivi kama hataki tena hayo mambo.
Ameomba aachwe, unaona, na hatohitaji maoni ya mtu yeyote. Na kupitia posti hii ni kweli kabisa Wema Sepetu amefunga upande wa comment, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kucomment kwa sababu amechoshwa. Na hayo yote yameanza katika picha fulani hivi ambayo Wema Sepetu siku za hivi karibuni aliposti picha ya wigi. Sasa watu wakafikiri labda mbona Zarina Hassan alimwambia Wema Sepetu design fulani hivi kama amebakisha kichwa tu, kwamba amekondeana sijui nini. Kwa hiyo ina maana kaamua kuliposti wigi ili ajulikane kwamba ameongeza wigi lingine kwa hiko kichwa ambacho Zari amemwambia ndo amebaki nacho tu ama ni vipi. Kwa hiyo watu wengi sana wakawa wamecomment pale. Kuna huyu mwingine akacomment kwenye ile picha ya wigi ambayo Zarina, I mean ambapo Wema hakuandika caption yoyote, yani hakuandika maneno yoyote, yeye aliposti tu picha ya wigi then akakaa kimya. Kwenye upande wa comment watu wakazungumza yao wanayoweza kuyazungumza. Huyu hapa akacomment akasema, atakuiga na hii yule kizee wa Sauze, ushamba unamsumbua, hataki kukubali uzee, umeshiba hadi timu miguu migomba njooni, mtanikoma sasa nitawachamba mie. Huyu mwingine akacomment akasema, yani tuna test mitambo. Mwingine akacomment akasema, sie tunaarisha tu boss, pumzika. Huyu hapa anasema Wema namba 1. Huyu hapa anasema wakuache Wema wangu. Wengine wakasema jamani mwanangu Wema, tuende kula Idi kwa bibi South Africa. Unafahamu vile ambapo Zari alisema kwamba kipindi hiki yeye anatoa msosi bure, kwa hiyo anahisi Wema Sepetu ni njaa tu ndio inamsumbua, basi akila atakuwa fine, ndo even. Kwa hiyo kwamba anahitaji kula chakula cha bure, ndio maana huyu anamwambia mbu waende basi kula Idi kule kwa bibi South Africa. Mmoja akamwambia bora dada upambe kichwa tu. Mwingine akacomment akasema, Wema Sepetu, Zari alisema kichwa chako kama boflo, una nini ya kusema? Yani hapa alikuwa ni design fulani hivi kama anamchokoza Wema. Huyu hapa anasema ikinenepa familia yako inatosha. Mwingine akacomment akasema Wema Sepetu, yule nyanyarukia akikubali uzee akikubali uzee umenisha, kwani ulitexti sijajua amemaanisha kitu gani, lakini hapa anamaanisha kwamba anamsema yule nyanyarukia ambaye ni Zari, na nyanya unafahamu kwa Kiswahili ama kwa lugha ya kule Kenya ni bibi. Kwa hiyo anasema design fulani hivi kwamba Zarina hataki kukubali uzee kwa sababu yeye Wema Sepetu alisema kwamba ana respect, yani anaheshimu sana wakubwa zake, kwa hiyo hakuona haja ya kujibu. Lakini Zari lilipomfikia anasema kwamba yeye anajiona bado ni msichana mdogo, wakati umri umeshaenda na bila kuwa na mafanikio yoyote, amebakiza kichwa tu kama boflo na mambo mengine kama hayo. Sasa unaona, huyu hapa anasema huna masikio jipya, umeshaisha muda wako, nimepata somo kupitia wewe. Yaani unachezea muda wako na umri wako na maisha yako ya zamani. Zari anakuambia ukweli na unaumia na unajua huwezi mfikia hata iweje. Mwingine akacomment akasema na wakuache baby, yule kizee mshamba, sema urithi ndio unambeba. Comment hizi ama maneno haya yaliyoongelewa kwenye posti hii huenda ndio aliyomkera sana Wema, na ikafikia point na kuandika hivi kwamba hapendi tena kuzungumziwa, kwa maana kwamba kama maneno yanaongelewa huko basi aishie huko huko, yasimfuate yeye, kwa sababu yeye ndo anaonekana kuwa mwenye tatizo. Na amesema kwamba nini, amechoka na mkadiskasi sehemu nyingine, hataki chochote kupitia peji yake. Na huenda labda hii ikawa ni posti ya mwisho kwa Wema kuzungumza habari hizo za Zari. Sema ndo hivyo, watu hawapendagi kumwacha Wema Sepetu akatulia na kuendelea na mambo mengine. Ngoja tusikilizie jibu la Zari, kwa sababu tangu hii issue ianze tumemwona Zari ni mtu wa kujibu. Na kama tu umesahau namna bifu lao ama maneno kujibishana kwao kulipoanzia, ni kwamba unakumbuka kipindi kile ambapo Wema Sepetu alikuwa anamtafuta Manunu wake, na kila siku alikuwa anaongeza dau la kwamba kwa mtu yeyote atakayempata basi atamzawadia 1 million, akawa anaongeza ongeza kila siku. Zari lilipomfikia baada ya kuuliza kuna jipya gani naloendelea, mbona naona kimya, watu wakamwambia we hujui kama Wema huko anamtafuta mbwa wake amepoteza. Ndipo Zari akasema kwamba hajapoteza, amemficha ndani, ila tu anafanya nini, anatafuta kiki. Siku za hivi karibuni Wema akamjibu akasema kwamba kwa kuwa yeye ni muhuni basi anafikiri kila mtu ni muhuni, ama kwa kuwa yeye ni muongo basi anafikiri kila mtu ni muongo, ama kwa kuwa yeye ni mwizi basi anafikiri kila mtu ni mwizi. Kwa namna ambavyo alisema kwamba yani mtu ukiwa mwizi basi utafikiri kila mmoja ni mwizi, ama utahisi kila mmoja ni mwizi, ama ukiwa muongo basi utahisi kila mmoja ni muongo. Kwa hiyo alizungumza Wema, alijibu design fulani hivi kwamba yeye jinsi alivyo anafikiri kila mmoja yuko hivyo hivyo kama alivyo yeye, wakati ni vitu viwili tofauti. Zari aliposikia akajibu na yeye kwa upande wake, akaambiwa Kuna mtu akamfuata kwa kumchokoza, anamwambia unaona vile ambavyo Wema amekujibu vibaya. Zari akajibu akasema it is Ramadan, anatoa msaada. She could use some free food. Naona kabakisha kichwa tu, hiyo ni njaa, let her eat some food, she will be fine. Unaona, Zari akamjibu hivyo na jibu kule likamfikia Wema Sepetu akasema yeye hapendi kuongea, unaona, hapendi kujibishana na watu wazima kwa namna moja ama nyingine. Zari likamfikia pia, Zari akajibu akasema unajiona wasichana bado umri umeenda bila mafanikio, amebakisha tu vichwa kama nyati, sijui kama Yobo Flow, ndicho alichokimaanisha. Likamfikia Wema Sepetu na Wema akajibu kama hivyo ambavyo amejibu leo. Ngoja tusikilizie kama yeye Zari anaweza kujibu kutokana na hili, japokuwa yeye Wema ni kama ameepusha shari, hataki kuendelea kwa sababu anaona kabisa kwamba yanaanzia kule alafu anakuja kuonekana yeye ni mbaya. End of the day anasema kwamba amechoka, mumwache aweze kuenjoy Eid yake na mambo mengine kama hayo, lakini sio kwamba anashindwa kujibu, anaweza, ila tu ameamua kukaa kimya, na basi ukimya wake usimfanye aonekane mjinga na kuendelea kumdhihaki ama kumfanya hivyo ambavyo watu wanafanya. Anyway, mtazamo wako ni nini? Utadrop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia.